Salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Wapendwa watazamaji ambao mnatufuatilia kwenye mitandao hii ya kijamii, jina langu naitwa Sheikh Mungia, ni msemaji ama mtoa habari wa Sheikh Said Mwaipopo kuelekea kongamano kubwa kabisa linalohusisha Waislamu, wahadhiri na masheikh kutoka maeneo tofauti tofauti. Lengo la kuwaita kwenu wanahabari, lakini pia nanyi watazamaji ambao mnatufuatilia kupitia mitandao ya kijamii, kuwajuza kila ambacho tunacho katika hatua hii kuelekea kongamano ambalo litafanyika tarehe 27. Jina langu naitwa Sheikh Mungia, na kama ilivyo kawaida mimi ni mtoa habari kwa kila jambo jipya ambalo linakuwa linajuzu na wewe uweze kulifahamu kongamano lipo ama halipo. Lakini nikutoe shaka tu kwamba kongamano hili lipo kwa tarehe ile ile tulopanga, lakini kwa sababu mimi ni mtoa habari, yuko Sheikh Said Mwaipopo ambaye ndio niko naye hapa kukufikishia wewe kile ambacho tumekiandaa. Sheikh, moja kwa moja tuko na wana habari leo na jamii tuifikishie taarifa kile ambacho tumepanga kuwafikishia kuelekea kongamano letu la mwezi ujao.
Kwanza nikushukuru ndugu yangu Mr. Mungia kwa harakati unazozichukua, ni harakati nzuri. La msingi ni kwamba kongamano kama ulivyosema liko pale pale siku ya tarehe 27 mwezi wa 12, ukumbi PTA, ukumbi pale wa Sabasaba. Kwa tunachotaka ni kwamba tunatoa mwendelezo, Waislamu wote duniani walipo waendelee kutuma pesa zao. Na kubwa zaidi, mimi ni washukuru Waislamu wa Uingereza, Marekani, kutoka Omani na mataifa mengine, kutoka Ubelgiji. Nimekuwa nikipokea simu, wengine wakitoa ahadi, wengine wakirusha hicho kidogo kidogo, mpaka sasa hivi tunakwenda karibuni milioni 2 biidhnillah, inshallah mambo yanakwenda vizuri, lakini gharama bado ni kubwa. Wengi wamekuwa wakiuliza kwamba ni sababu gani mmeamua mfanye kitu hichi. Kwanza nataka nikizungumze hiki ndugu zangu Waislamu na hata msiokuwa Waislamu. Jambo baya zaidi Waislamu, kwa nini tumeamua kufanya kongamano hili? Baada ya kuona wasiokuwa sisi wanatumia miundombinu ya propaganda. Propaganda ya kwanza wamegundua mchezo wa kwanza kutumia system ya njaa. Afrika ni nchi yenye njaa sana, nchi yenye njaa sana. Afrika tuna ukame wa chakula, njaa, maradhi, fedha hakuna, ni shida. Kwa wasiokuwa sisi ambao wamebeba Ukristo unafadhiliwa na mataifa ya Ulaya, wazungu wanatuma mapesa huko Afrika, yanachukuliwa na Wakristo wa viongozi wa madini, wanaanza kuwabatiza Waislamu. Tatu ya kwanza kuwabatiza Waislamu, ajenda ya kwanza ni mtu kujifanya anasilimu, akishasilimu anaoa binti wa Kiislamu, akishazaa naye anarudi kwenye Ukristo, na yule binti anajikuta anabaki kwenye Uislamu, watoto wanarudi katika Ukristo. Hii ni ya kwanza. Ya pili, kumekuwa na system ya kujengwa makanisa. Mfano, kuna baadhi ya misikiti, msikiti unakuwa hapa mbele, kibla ya msikiti kunakuwa na kanisa, kengele inagongwa hapa hapa, hayya ala swala, huku Yesu asifiwe, huku Mungu ni mmoja. Mfumo huu umetokana kwa sababu ya ukame wa maisha, na wanaouza ardhi hizi ni Waislamu, hususan Zanzibar tunaposema, Unguja na Pemba tunaposema, tunaposema Dar es Salaam, tunaposema Tanga, tunaposema Lindi na Mtwara, hii yote coast yote hii ni makazi ya Waislamu. 99% ni Waislamu. Kwa tumeona kwa nini Waislamu wanauza maeneo yao na wanawapa watu, kwa sababu hawana imani, kwa sababu huwezi kuwa na imani bila kujua. Kwa sisi tunaojua ni jukumu letu kuwajulisha. Vinginevyo, jambo la pili ni kuchukua maoni na mawazo na mfumo mzima maisha. Watoto wa Kiislamu wanashindwa kupelekwa madrasa kusoma dini. Mfano nitakuelezea kitu kimoja, ndugu zangu watazamaji mnaotuangalia. Mtoto kusoma Qur'ani hapa kwetu madrasa ukimpeleka kwa mwezi unalipa shilingi 3,000. Kwa mwaka mzima haifiki hata 200,000 mwaka mzima. Lakini mzazi wa Kiislamu anakuwa mzito kumpeleka mtoto kusoma madrasa, lakini yuko tayari kumpeleka shule Santa Monica, Sante Esther, Sante Joseph Secondary School, Primary School, Nursery School, mtoto akajue Kiingereza. Huyu ni mzazi ambaye hakuandaliwa, ameshindwa kuandaa watoto, yuko tayari kulipa milioni 3, milioni 4 kwenye shule ya kanisa ili mtoto akapate elimu ya kisekula. Elimu ya dini wanasema zilipendwa, kwa sababu ukivaa tai, ukivaa suti utaitwa mheshimiwa, ukivaa kanzu utaitwa Mswahili. Kwa hii ndio propaganda inayotengenezwa na baadhi ya Waislamu wenzetu ambao hawaujui Uislamu, maskini ya Mungu. Na baadhi ya wasiokuwa Waislamu ndio wanainjinia matukio haya. Baya zaidi, maeneo ya Waislamu kumekuwa kukijengwa baa nyingi sana, madangulo. Leo hii nataka nikueleze brother, Zanzibar ukifika, zamani tulikuwa tuna, ukifika Zanzibar huwezi kumwona mwanamke kwa kichwa wazi, wallahi billahi. Ukifika Zanzibar huwezi kumwona mtu analewa mwezi wa Ramadhani. Leo hii Zanzibar ulevi ni kitu cha kawaida. Zanzibar kumekuwa na vyangudoa.
Zanzibar watu wanauza miili. Zanzibar sasa hivi kumekuwa na zaidi ya makanisa karibuni 200. Zanzibar kumekuwa na mashoga. Zanzibar imekwisha haribika kabisa kabisa, mpaka imefikia Wazanzibari leo wanaingia katika Ukristo. Why? Kwa sababu tumeacha dini. Tumeacha dini. Tunakuwa na propaganda za kidunia. Kwa hiyo sisi tumeona kongamano hili sio kongamano la kualika watu tukaue Wakristo tuvunje makanisa, la. Hatufanyi vitu ambavyo Mungu hakutuamuru, hatufanyi vitu ambavyo Mtume hakuvifanya. Tunachokifanya sisi ni kuwahubiri watu watoke katika batili waje katika haki. Hata mimi nilikwambia historia yangu, nilikuwa Mkristo. Sasa kama msingenihubiri nyinyi kwa maneno mazuri, nikatoka kule nikaja huku, leo mimi nisingekuwa katika neema hii ya Uislamu. Mimi nilikuwa katika Ukristo topical kabisa. Naposema Ukristo kule kwetu Mbeya 100% ni Wakristo. Sehemu ninayotoka mimi, Mungu ni shahidi, hata ukienda kule Tukuyu, Mwakaleli, Kandete kule ndani hakuna hata msikiti. Kwa ukitueleza Uislamu kule hakuna, lakini juhudi zenu Waislamu mkafanya huku na huku, mkatuhubiri, mimi Mwaipopo nikawa Muislamu. Namshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah. Na ukiwa Muislamu ukafanya anavyotaka Mungu na Mtume, peponi unakwenda. Na Mtume amesema umma wangu wote utakwenda peponi ila wale watakaokataa wenyewe. Sasa mimi nataka kwenda peponi na nawataka Waislamu wote wa duniani kote waende peponi, na inshallah biidhnillah, kwa huruma ya Mungu, kwa jitihada tunazozifanya tutakwenda peponi. Nilisema siku ile brother, Waislamu kinachotuvuruga ni fitina ya Mayahudi. Tumetengenezwa makundi makundi. Tungelijenga umoja na udugu wa Kiislamu, tuna uwezo wa kumtuma Mkristo popote alipo na kaingia kafagia sehemu tunapoishi na kaosha viatu vya Muislamu, kwa sababu sisi ndio wafanya biashara wakubwa na ndio matajiri. Tunaposema tajiri ni mfanya biashara, mwajiliwa sio tajiri, anaishi kwa mshahara. Kwa business ni mila na mifumo ya Waislamu, kwa sababu wamechukua suna na mifumo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa ni businessman kabla hajakuwa utume, na alipopata utume baada ya kutoka Maka kuja Madina, la kwanza alijenga msikiti, la pili akajenga soko, kuonesha biashara ndio ilikuwa target ya Mtume, apate kodi na uchumi, aendeshe dini ya Mungu. Sasa bahati mbaya Waislamu sasa tumegawanyika, fitina, majungo, husuda, chuki, ubinafsi ndio inafanya dini ya Mungu iwe hapa. Tanzania Waislamu ndio wengi. Leo Muislamu yuko tayari kufadhili mpira, kufadhili Miss Tanzania, Miss Morogoro, Miss Arusha, kununua mchezaji kwa mabilioni ya pesa. Hayuko tayari kuangalia Uislamu unavyodhalilika. Mtu anaishi kama hatokufa. Kwa hiyo mimi nawataka Waislamu wa nje ya nchi, yoyote anayetuangalia ndani ya nchi, kinachotakiwa ni ukweli na kulinda amana wanaoituma Waislamu. Na nawashukuru sana Waislamu mliotuma kile kidogo mlichopata, lakini bado mahitaji ni kubwa. Tumesema ukumbi unachukua watu 6,000. Ni milioni 2 kukodi. Viti vinavyotakiwa pale ni viti 6,000, ni milioni 3 kukodi, kwa sababu kila kiti ni shilingi 500.
6,000, 300,000, 500.
Ukijumlisha majumuisho yote mpaka matangazo, kuweka PA, kuweka system pale ya vyombo, karibuni ni shilingi milioni 17 mpaka 18. Bado vipeperushi na magari yapite. Hii pesa mimi Mwaipopo au wewe au yule hatuna, na tusidanganyane Waislamu, jambo lolote aliendi ila ni kwa pesa. Iwe chama cha siasa, iwe serikali yote duniani inakusanya kodi. Sasa sisi watu wa dini hatukusanyi kodi, hatuna dola wala mamlaka ya kisheria. Sisi tunaomba sadaka. Wale wacha Mungu wanaotaka kwenda peponi watafanya haya. Nambari yetu ya simu unaweza ukapiga muda wote kwa WhatsApp au kwa simu moja kwa moja na ukatuma kwa namba hii M-Pesa ni 0756 36 1906. Namba nyingine ya Tigo unaweza ukapiga ukatuma hii kwa WhatsApp 0652 42 57 00. Naomba namba hizi mtume, bado kiwango ni kidogo sana, na naomba kila Muislamu, kwa yule Muislamu hata maskini muuza mandazi akituma shilingi 2000 3000, wallahi itakuwa ni msaada mkubwa. Tukipata Waislamu 10,000 tu, ili jambo linakwenda. Kwa hiyo naomba tufanye hivyo ndugu zangu Waislamu. Naam.
Shekhe, kabla hatujamalizia katika kuelekea kongamano letu la tarehe 27, mada ambazo labda mngepanga tuzizungumze siku hiyo, tunaona kwa swala hili la elimu kwa watoto kwamba asilimia kubwa ni wastani wa shilingi 3,000 kwa mwezi, ambao ni kama shilingi 36,000 kwa mwaka. Je, hii ajenda la watoto kuwa hawapeleki madrasa ipasavyo itakuwa ni moja ya ajenda ambazo zitazungumzwa katika kongamano la wahadhiri masheikh na waumini?
Ndugu mtangazaji, nikushukuru. Kwanza hiyo ndio agenda kubwa, kwa sababu hatuwezi kuwa Waislamu kama tusome dini. Tutakuwa ni vilaza tu ndani ya dini. Hatuwezi kuwa Waislamu bila kusoma dini tukajua ladha ya dini na ladha ya huyu mtume. Sifa ya Uislamu ni soma. Kwa hii ndio itakuwa ajenda ya kwanza, Waislamu wajitambue, wasome dini.
Wamsome Mungu, waisome Qur'ani. Unaweza ukasoma Qur'ani lakini dini usijue, brother. Kwa hiyo watu lazima waelewe, ni lazima watu tuwahimize wasome dini, wamsome Mtume, yaani waisome dini ya Mungu waielewe. Hii ni agenda ya kwanza. Ajenda ya pili ni kuwajenga watu kiimani, watu wawe na yakini. Unaweza ukasoma dini ukawa dhalimu tu, na Mtume amesema wako na vioni waovu. Kwa tunahitaji tuandae system ya kizazi kipya kitakachokuwa na uchamungu, sio system ya kutengeneza migogoro, system ya kupanga kuua watu, system ya kupanga kuchinja watu, system ya kupanga kuchoma sijui kanisa, sijui kuchoma shule. Hatutaki system hizo. Uislamu haukutangazwa kwa ncha ya upanga. Uislamu umetangazwa kwa amani. Uislamu umetangazwa kwa mapenzi, mahaba. Tuwahubiri dini watu wasiokuwa Waislamu kwa maneno mazuri yenye bashashi, ili waweze kuingia katika dini ya Mungu. Wakikataa, basi sisi tumeshafikisha wajibu wetu.
Nadhani leo mpaka tumewaita wanahabari kama hivi tunaongea nao, hii ni mara tu baada ya kuwa lile la kwanza na la pili tayari wameshaanza kuliona na impact imeanza kuonekana mara tu baada ya watu Uingereza, Marekani na hata Tanzania kuanza kutuma kile walichojaliwa. Unadhani hii mwanzo kuanza kukuunga kwamba wanakujua sana ama wanaona walikuwa wanakosa hivi vitu kwa siku nyingi, sasa amejitokeza Said Mwaipopo kutaka kuamsha watu?
Kwanza nikueleze brother, mimi nataka nieleze kweli, nimekuwa Mkristo na sikuwa bweje tu mfagia kanisa, mimi nilikuwa mchungaji. Na nataka nikueleze katika Wakristo na Waislamu, nasema ukweli na Mungu ni shahidi, Waislamu wana imani kubwa sana. Hakuna watu wanaongoza kwa imani ya kutoa na kufanya ibada ya haki kama Waislamu. Mimi unaona huu mkono wangu shekhe, huu mimi nilivunjika, nilipata accident. Nilikuwa nikifanya dawa kule mikoani Tabora. Wallahi bilahi. Nimevunjika, mimi ni maskini tu. Nimekuja hapa huu mkono, sio haunyoki. Hatuna hospitali, haunyoki mkono. Na niliungwa kwa husuda na hasadi tu. Kwamba huyu anasema Yesu si Mungu, unga unavyotaka. Nimetibiwa, mtu aliyesimama kunisaidia mimi, nimezungumza msikiti mmoja tu pale Kipata Mosque. Mungu ni shahidi, wallahi na hapa. Mtu ambaye sio ndugu yangu tena, hata rangi hatufanani, yeye Mwarabu, mimi Mwafrika mweusi. Mimi mweusi, yeye Mwarabu, akasimama. Yeye alitoa shilingi milioni 4 brother. Mimi nikaenda kutibiwa mkono na huu mguu ulikuwa umevunjika, mfupa umetoka hapa. Nimekwenda kutibiwa. Kwa kuonyesha Waislamu wanahitaji kusaidia Uislamu, wanahitaji kufanya. Yawezekana sisi tunaotengeneza mazingira haya labda hatujielewi, lakini kama tutasimama katika haki, katika ukweli, katika uchamungu, katika malengo ya dhati na ya kweli, wallahi billahi, mimi naamini Waislamu wanatoa. Nimefanya mihadhara mingi, hata Nairobi tulikuwa na Sheikh Mazinge. Siku moja Mazinge amehubiri pale uwanja wa Makadara Ground. Amesimama kijana wa Kibalawa. Yeye ametoka skuli, ametoa shilingi 1000 ya Kenya sadaka. Akatoa simu yake ya mkononi sadaka. Alikuwa na kitabu akaja akatoa cha shule, akatoa na mikoba, akasema natoa vyote nampa Mungu. Hii ni yakini ya namna gani? Wanafikiri nani anaweza mambo haya? Haya mambo wanayaweza Waislamu. Mimi si walaumu Waislamu duniani, wanaongoza kwa kutoa sadaka.
Kuelekea kongamano letu la tarehe 27 mwezi wa 12 2020, itakuwa siku ya Jumapili kuanzia saa 2 kamili za asubuhi mpaka saa 12 za jioni. Kongamano hili litashirikisha mashehe tofauti tofauti, wahadhiri tofauti tofauti kutoka ndani na nje ya Tanzania. Nirudie kukwambia, ili kufanikisha hili nguvu inahitajika. Tunashukuru kimeshaanza kupatikana kidogo kutoka kwako kwa mwingine na kwa mwingine, lakini pia kikiongezeka ili kufikia lengo, tutashukuru na kongamano hili litakwenda katika mstari ulionyooka. Shimi alaikum, tuungane pamoja katika kongamano kubwa hili la Kiislamu kwa kutanisha wahadhiri na mashehe. Tulikosa chakula ya nafsi kwa muda mrefu sasa, lakini Sheikh Said Mwaipopo ameamua kutulisha chakula ya nafsi. Shimi alaikum, tukutane tarehe 27, lakini tuendelee kuchangia kupitia namba za simu hizi ambazo zinatembea hapa chini. Ahsantum, niwashukuru sana wanahabari. Mimi ni Sheikh Mungia. Ahsantum bikhairi.